Hadi umauti unamkuta Gardner ambaye ni baba mzazi wa msanii wa Bongo Flava Malkia Karen, alikuwa mtangazaji wa kipindi cha Jahazi akiwa na wenzake wawili Musa Huseni na George Bantu.
Alianza kuwa na changamoto hizo takriban wiki kama 4 zilizopita. Lakini siku kadhaa zilizopita akaanza kujisikia vibaya. Ilikuwa siku ya Jumanne alfajiri. Bahati nzuri siku ya Jumanne asubuhi ilikuwa ni siku yake ya kwenda clinic. Kwa hiyo mpango ulikuwa kwenda kwa clinic kwa check up tu ya kawaida, lakini alipofika clinic, jopo la matabibu ndo wakatoa taarifa kwamba hali yake haikuweza kuwa nzuri sana kuendelea au kuruhusiwa kwenda nyumbani. Basi akalazwa tena kwa mara ya pili pale ambapo ndipo umauti wake umemfika. Tunasubiri kuconfirm utaratibu wa kuweza kushirikisha umma Jumatatu Dar es Salaam, lakini vile vile utaratibu huo wa Dar es Salaam ukisha kuwa confirmed utafuatiwa na utaratibu wa safari kwenda kumpeleka kwenye nyumba yake ya milele ambayo inatarajiwa kuwa katika wilaya ya Rombo, mkoa wa Kilimanjaro.
Hapa ni Kijitonyama, nyumbani alipokuwa akiishi marehemu Gardner Habash, ambapo yanafanyika maandalizi. Ndugu, jamaa na marafiki wamefika kwa ajili ya kutoa pole kwa familia, na tumefika hapa tumezungumza na baadhi ya wafanyakazi wenzake na watu ambao wanamfahamu, ambao wamemzungumzia Gardner alikuwa ni mtu wa namna gani.
Bado tuna maumivu ya kumpoteza kiongozi wetu. Na sisi wengine ambao tuna muda mrefu sana kwenye tasnia, alitupokea kwa upendo, akatuonyesha njia.
Ni kiongozi pia, tunaweza tukasema hivyo. Ni mtu ambaye alikuwa ana upendo sana, lakini pia alikuwa anapenda kuona mnafanya vitu ambavyo vina ubora.
Alikuwa ni role model wa watu wengi, amewashape watu wengi sana kwenye industry ya media, lakini pia alikuwa ni mshauri mkubwa sana kwenye industry ya music.
Gardner ni mtangazaji wa pili kufariki dunia akiwa mtangazaji wa kipindi cha Jahazi baada ya Ephraim Kibonde alifariki dunia Aprili 2021 akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Bugando mkoani Mwanza. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.